Mambo vipi? Naitwa Wonder Kid Sweetbet Pascal Liheka, ukipenda unaweza kuniita jogoo la shamba. Siku ya leo nataka nikusimulie kisa kimoja, alafu uniambie ni nini ambacho umejifunza kwenye kisa hiki. Kuna stori ya bwana mmoja ambaye alikuwa ni mfanya usafi kwenye shirika fulani la ndege. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuziandaa ndege kabla ya safari, lakini pia kuzisafisha baada ya ndege kutua au kumaliza safari. Siku moja wakati yupo kwenye majukumu yake ya kawaida, aliingia katika ndege fulani ambayo ilikuwa haijafanya safari kwa muda mrefu. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema ni ndege ambayo ilikuwa imepumzishwa, kwa maana ya kwamba safari zake zilikuwa zimesitishwa kwa wakati ule. Yule bwana alipoingia kwenye chumba cha marubani au waongoza ndege, akakutana na kitabu kimoja ambacho kilikuwa kimeandikwa kwa nje, mwongozo wa kurusha ndege. Basi bila hiana yule bwana akakifungua kile kitabu na kuanza kusoma peji moja hadi peji nyingine. Alipofungua ukurasa wa kwanza akakuta maandishi yaliyoandikwa kwa wino uliokolezwa ambayo yalikuwa anasema, ili kuwasha injini bonyeza kitufe cha kijani. Basi alipopepesa macho na kuangalia upande wa mbele ya ndege akakutana na kitufe cha kijani ambacho akaamua kukibonyeza, na hapo ndege ikawa inatoa mungurumo, kwa maana ya kwamba injini ilikuwa imewashwa tayari. Akafungua ukurasa wa pili akakutana na maandishi yanayosema, ili kukimbiza ndege tafadhali bonyeza kitufe cha bluu. Basi yule bwana bila hiana akabonyeza pia kitufe cha bluu na ndege ikaanza kukimbia kwenye zile running track. Akafungua ukurasa wa tatu akakutana na maandishi yanayosema, ili kupaisha ndege bonyeza kitufe cha njano. Basi yule bwana akakielekea kitufe cha njano na akaamua kubonyeza. Hapo akagundua kwamba ndege tayari imeanza kupaa. Alipofungua ukurasa wa nne akakutana na maelezo yanayomueleza namna ya kucontrol ndege angani kwenda kushoto na kulia. Basi akayafuata na akajikuta ana maintain balance ya ndege, anakata kona kushoto, anakata kona kulia. Hii ikamfanya aenjoy kwa mara ya kwanza experience ya kupaisha ndege. Akacontrol ndege kwa muda kadhaa, kisha akakielekea tena kile kitabu na kufungua ukurasa unaofuata. Dhamira yake awamu hii ikiwa ni kuhitaji kutua ndege au kuhitaji kushuka. Alipofungua ukurasa unaofuata ili sasa aone ni wapi ambapo ataelekezwa kutua ndege, akakutana na maandishi yanayosema, ili kufahamu mwendelezo wa namna sahihi ya kuongoza ndege, tafadhali usikose kununua mwendelezo wa kitabu hiki. Basi yule jamaa akakosa kufahamu ni jinsi gani afanye ili aweze kuishusha ile ndege, na hapo akajikuta ameingia wasiwasi mkubwa, hali iliyomfanya